Baby, it's true that you ready for what? For our mission. I'm a big fish in this ocean. I sound better, you sound like distortion. You can't be me first time, copy my motion. Mimba za chuki bado nazifanyia abortion. Wapinzani wana mistari soft kama lotion. Siwezi kujizuia kwa piku. Bahati mbaya leo mmenikuta na akili zangu za usiku.
Ladies and gentlemen, mtazamaji wa Kipaji Mtaji kupitia Kinanga TV. As I told you, nipo katika wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Bana, mkoa wa Mara ni mkoa ambao unachipukia kwa burudani, kwa kila kitu, kwa siku za hivi karibuni. Kwa namna moja ama nyingine nimeweza kukutana na msanii kwa ajili ya kuweza kufanya naye story mbili tatu ili kusudi tuweze kupata madini yaliyopo nayo. Bana, mambo vipi mtu mzima?
Ah, bana, inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawa, upoaji umezingatiwa na nini mwanangu?
Kama kawa. Taratibu, unyama ni mwingi.
Bana, kwa kisanii kodi inazingatiwa aje?
Kwa majina naitwa Malley Time.
Malley Time.
Ya Malley Time ina M A L L E Y half time TIME ya muda.
MALLEY. Time, time muda. Kwa nini Malley Time?
Malley Time kwa sababu Male ni jina langu. Lakini time kwa sababu nina ujali sana na kuthamini muda.
Unajali na kuthamini muda.
Yaani najali na kuthamini muda.
Sawa sawa, vema. Bana, Malley Time, wewe ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, si ndivyo?
Ya nina damu ya Mara lakini pia Mwanza.
Mwanza.
Mwanza na Mara.
Kwa hiyo ni Ngosha alafu huku Mura.
Katika muziki na muda mrefu sana niseme, na muda mrefu katika muziki.
Una muda mrefu, takriban miaka mingapi hapo?
Naweza nikasema unajua unapokuwa unafanya muziki huwa unakuja automatically.
Sawa sawa.
Mimi nikisema ni miaka itakuwa ni mingi sababu tangu utotoni nilikuwa napenda muziki. Kwa hiyo nimeishi kwenye sanaa. Enzi hizo zinatamba nyimbo za kina Professor J, kina nani. Kwa unakuta naimeza nyimbo ya msanii afu nikiimba mtaani kwetu nakuwa star. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka labda 10 na hadi 20.
Kwa star bro, beyond border haujaenda, lakini kwa maskani maskani hivi kimaramara jina lipo kidogo at least, eh?
Kwa mara hapa jina sio dogo, ni kubwa sana.
Jina sio dogo, si haba, ni kubwa. Sasa kwa nini tusiende beyond border mzee, na wakati muziki umeanza kitambo kidogo?
Nashukuru Mungu. Kuna muda katika mziki, unajua mziki unahitaji investment.
Yes.
Na kwa sisi ambao tunaenda wenyewe lazima pia tufanye kazi ili tuweze kuendesha maisha ya kila siku.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini kama tutapata nguvu hiyo, mashabiki wakinipa nguvu zaidi, wao ndo nawaamini sana. Wakinipa nguvu zaidi, inshallah bosi wangu.
Kuna muziki burudani, muziki biashara. Wewe unafanya muziki namna gani?
Muziki ni burudani kwanza.
Sawa sawa.
Alafu hiyo biashara inafuata ndani ya burudani.
Biashara inafuata ndani ya burudani. Kwa sasa hivi wewe hapo unafanya lipi kati ya hayo?
Cha kwanza muziki ni burudani. Na nimesema hivyo kwa sababu muziki unamfanya mtu atoke kwenye stress, kama alikuwa na feeling mbaya unamweka sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pesa inakuja baada ya burudani. Nikisema kwamba mimi muziki wangu umeshakuwa bidhaa, nitakuwa bado. Lakini nadhani wananchi wakinipa ridhaa wao sasa itakuwa ni biashara rasmi.
Kwa hiyo kwa maana kwamba mpaka hapa bado ridhaa haijatoka kwa wananchi, eh?
Na wapa burudani mashabiki sasa wao wataamua waseme bana sasa imetosha burudani, watakiwa upate hela.
Mpaka hapo ulipo, tangu umeupenda muziki, unafikiri pengine changamoto zipi ambazo zilikukwamisha na kusababisha kwamba usitoke mapema na kuanza kuchipukia kwa muda huu?
Changamoto ni nyingi katika maisha. Sisi ni Watanzania.
Ndio.
Watanzania tuna maisha yetu halisi ambayo sio ya kwenye media, yani yale maisha halisi ambayo tunayaishi.
Sawa sawa. Sio maisha ya mitandao.
Sasa tukiacha maisha ya mitandao, ni mtu ambaye anahitaji kupata chakula, anahitaji kupata malazi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Tunatoka katika familia ambazo katika umri mdogo wazazi wetu wameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe pia ndio unatakiwa ufanye kazi kwa mikono yako ili uweze kuendesha maisha yako.
Sawa sawa.
Hakuna watu wa kukushika mkono. Kwa kuna wengine hatukupata unafuu. Kwa hiyo huenda labda ni wazazi wangekuwepo tangu miaka hiyo, na maana ningepata unafuu kwamba nitafanya hustling kwenye muziki, lakini nikirudi nyumbani nitakula.
Sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo nimepitia maisha ambayo lazima nitafute. Kwa hiyo huwezi kufanya muziki wakati hujui kwamba utakula nini. Kwa lazima utafute pesa kwanza.
Sawa.
Nafikiri hiyo ndio ilikuwa changamoto ambayo ilipelekea mimi nisiweze kwenda studio. Hii ende studio inatakiwa pesa. Na nikisema nianze kutafuta pesa, nianze kutafuta watu wenye vipaji ni wengi. Wasanii wapo, kwani hauoni show za Best Nasso?
Sio za business.
Hauoni akitoa video mpya? Hauoni akifanya interview?
Lakini ukiangalia kasi ya business, Kasi ya Best Nasso na Lady Jaydee kwa kipindi cha nyuma, kama watu walioiweka Mara mabegani, sasa hivi imesizi kabisa tofauti na kipindi cha nyuma.
Hauoni show za Lady JD?
Hii unafikiri ni kwa sababu gani?
Hapana, hajasizi.
Hawajasizi.
Yaani Best Nasso hajasizi wala Lady Jaydee hajasizi.
Lakini mzee, kuna chakatu chaka hizo unaambiwa, na Best Nasso alikiri kwamba yeye ndio rais wa chakatu chaka, na miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania wengi tunaamini kwamba msanii kushuka kwake ni pamoja na kumuona akifanya show za chakatu chaka.
Labda nikuombe tuongelee show yangu, nisiwaongelee watu. Kama kuna interview yangu nifanye interview yangu.
Sawa, ndio.
Nafasi ya kumtafuta Best Nasso au kampata Lady Jaydee, anaweza akawa na majibu sahihi zaidi ya kile ambacho unakitafuta.
Sawa.
Wacha nizungumzie hawa ambavyo watu wana jina limezoeleka kwamba tunaitwa underground.
Underground.
Lakini mimi siamini katika underground. Huwa naamini katika upcoming artist.
Artist.
Kwa sababu tafsiri ya underground sio msanii ambaye hajatoka.
Ndio, ndio.
Yaani ni kwamba underground ni kitu ambacho kipo chini ya ardhi. Hakijui kitatoka lini wala kitapitia wapi.
Sawa.
Lakini tukiwatafutia jina fulani vizuri litawatia moyo. Kutoka wewe huko underground utatoka lini? Mimi ni inspired wa wasanii wengi sana.
Ni wengi.
Nikisema nawataja majina ni wengi.
Lakini kuna kuwepo na the most favorable, unajua eh?
Iko hivi, mimi nikifanya nyimbo mwanzoni nilikuwa nafanya hip hop tu, unajua una rap hivyo.
Ndio, ndio.
Lakini watu wakikusikiliza wanasema mbona tunamsikia Joh Makini?
Joh Makini, mwamba wa kaskazini huyo.
Si unaelewa? Mbona tunamsikia Joh Makini kwenye sauti yako?
Ndio.
Hebu jaribu kufanya kitu ambacho kana na Joh Makini kwanza tuone ili wapate ukubwa.
Oh, sawa sawa.
Si unaelewa? Lakini wote nilikuwa nawafuatilia Joh Makini, Professor J, Stamina, wasanii mimi nasikiza wasanii wote wa hip hop.
Sawa sawa.
Ila sound yangu ilikuwa inaendana na Joh Makini.
Sawa sawa.
Ndio ikapelekea kufanya remix ya kuna nyimbo moja ya Joh Makini inaitwa Mchele.
Mchele.
Mchele, Mchele, Mchele.
Sawa sawa.
Nilifanya remix ambayo inaitwa Misele.
Misele.
Ile nyimbo nimeandika yote mwenyewe lakini imetumia beat ya Joh Makini na kuna baadhi ya watu wakisikiliza wanajua ni Joh Makini.
Wanajua ni Joh Makini huyo.
Kwa hiyo watu walipata ile flavor ambayo walikuwa wanaiona kwangu. Yaani mimi sikuiona hiyo flavor kwangu. Ila watu walikuwa na watu kisikia nyimbo zako tunasikia ni Joh Makini.
Sawa sawa.
Nikasema lakini mimi huenda labda namsikiliza zaidi. Unajua msanii unapomsikiliza zaidi huenda anakuathiri kwa namna moja ama nyingine. Yaani unakuwa naye kichwani mwako.
Na ulikuja ukabaini hilo kwamba una sound kama Joh Makini kupitia maneno ya watu wanaposema kwamba tunakusikia una sound kama Joh Makini.
Watu wanavyosikiliza nyimbo zangu yeah.
Lakini kwa wewe vipi, umekuwa inspired naye ama kulikuwa kuna msanii wako ambaye ulikuwa unamkubali tofauti na Joh Makini?
Niko inspired sana na Joh Makini.
Na Joh Makini.
Namkubali sana. Bali sana.
Ngoma yake ipi ambayo unaikubali kuliko zote?
Joh Makini nakubali nyimbo nyingi. Yaani kuanzia kitambo. Tangu anakuambia Steam zimelipiwa.
Kuna underground ama umesema kwamba tupatie upcoming artist ambaye anakutizama sasa hivi kupitia Kinanga TV. Amekata tamaa, ameshasema maneno mengi sana kwamba wewe sio wa kutoka, sio wa kufanya nini. Neno moja kwake ambalo linaweza kidogo likamtia hamasa na moyo wa kuendelea.
Kwa mtu yeyote anayefanya muziki, kwanza huwa anaupenda muziki na huwa ana ndoto kubwa sana katika muziki. Ukiwa unaandika nyimbo unakuwa na maono makubwa.
Sawa sawa.
Unakuwa na maono kama ya kina Harmonize, kina Diamond, Alikiba na wengine wote.
Sawa sawa.
Isipokuwa changamoto inakuja kwenye maisha halisia, kama nilivyokuambia kwamba maisha halisia hayajawahi kupingwa.
Maisha halisia, uhalisia wa maisha. Ndio.
Njaa ikikuuma imekuuma kweli njaa.
Imekuuma.
Na utapataje chakula unajua. Kwa hiyo hiyo ndio inakuja kuwaathiri vijana wengi.
Sawa sawa.
Ila mimi naamini kwamba wanapambana. Cha msingi tu ni serikali yetu iendelee kutoa fursa mbalimbali kwa hawa vijana. Unaelewa? Wakipata fursa mbalimbali za kuonekana kwenye jamii basi itakuwa imewasaidia. Lakini wengi wana nia ya kutoka isipokuwa uhalisia tu.
Asante sana kwa hapo hapo umenikumbusha ulivyosema kwamba serikali ifungue mianya ama fursa ya hawa vijana ambao wanajitafuta kimuziki kwa ajili ya kuzidi kupambana zaidi kutoka. Iuangalie sana, si ndivyo? Wewe umepata fursa ya kutumbuiza takriban kwa wiki sasa tangu hii wiki ya madini katika mkoa huu wa Mara ilipoanza, si ndivyo?
Sawa.
Umeperform kwa mara ya kwanza leo, pia umepanda stage. Unajisikiaje kutokana na fursa ambayo umeweza kuipata?
Unajua watu wamekuwa wakiniambia tangu tamasha linaanza la madini kwamba mbona tunakuona wewe sio msanii unayeanza muziki, tunakuona wewe ni msanii mkubwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Hii ni kwa sababu sijaanza muziki juzi, nimeupenda tangu zamani.
Umeupenda kuanzia zamani. Ndio, ndio.
Kwa Kwa lazima niko nafanya kazi zangu, ila nikipata time naburudika na huo muziki. Nimekuwa nikijifunza sana kwa wasanii wetu wakubwa, na ndio maana imekuwa imeleta matokeo. Tamasha hili limenipa nafasi mimi leo, Watanzania wananisikiliza, Watanzania wananiona, Watanzania wataenda kuona huyu mtu ni nani.
Sawa sawa.
Si unaelewa? Kwa mimi niwatie tu moyo wasanii wote kwamba wanapoona matamasha mbalimbali ya kiserikali, mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa yuko vizuri, yuko vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani kwenye matamasha hayo yanaweza yakakupa maisha moja kwa moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao waweze kutumia fursa hizo kuonyesha vipaji vyao. Mimi nimefika pale, nilikuwa siko arrangement yoyote, sijaandaliwa kufanya show, lakini nimeomba fursa, wamenipa fursa. Kwa fursa, viongozi wa serikali wanatoa fursa. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mara, yeye ndiyo pia na kabineti yake na mkuu wa wilaya ya Musoma, wote wote na timu nzima ya serikali nzima, bwana, mwache huyo kijana aonyeshe kipaji chake.
Sawa sawa. Ndio.
Na nimepelekea leo mimi kuongea labda na wewe na Watanzania kwa ujumla.
Bwana, sawa, ukiachana na fursa ya kuonekana kwa Watanzania, kuna lipi kubwa ambalo umejifunza hasa kupitia tamasha hili?
Nimejifunza vitu vingi sana, nimejifunza vitu vingi sana.
Kikubwa kimoja.
Lakini kikubwa kimoja nilichojifunza ni kwamba Watanzania wana upendo sana, wana upendo sana.
Ndio, ndio. Wana upendo sana. Bana, shukrani sana mtazamaji wa Kinanga TV. Hii ni Kipaji Mtaji na nipo Musoma, nipo na msanii huyu anaitwa Malley, anapatikana katika mkoa wa Mara huu, si ndivyo eh? Basi mtazamaji, pengine unaweza kujiuliza hawa ni wameitana tu kwa ajili ya kupiga story, huyu si msanii wala nini. Itifaki izingatiwe, wana hip hop tukikutana misingi izingatiwe, au vipi? Tupeane radha, ni siharibu sana ili kusudi mtazamaji azidi kushuhudia na kuweza kufurahia kipaji chako. Karibu sana na kuachia kipaza.
Asante, nimefanya show kwa siku 4 mfululizo, lakini sauti pia nafikiri ukifanya show kubwa kwa muda mrefu inakuwaje, lakini hiyo sio sababu, lazima nitoe ladha na nisiimbe nyimbo yangu, niimbe kwanza nyimbo ya Joh Makini, alafu utajua.
Sawa sawa. Tupe radha. Sawa sawa. Sawa sawa. Ya Joh Makini. Your brother.
Nataka nipige stimu zimelipiwa.
Yeah, simu zimelipiwa.
Yeah. Baby, it's true that you ready for what? For our mission. I'm a big fish in this ocean. I sound better, you sound like distortion. You can't be me first time, copy my motion. Mimba za chuki bado nazifanyia abortion. Wapinzani wana mistari soft kama lotion. Siwezi kujizuia kwa piku. Bahati mbaya leo mmenikuta na akili zangu za usiku. Ndoto za watu wengi haziko huru, mnashangaa shituka, bado kitaa kuna utawala wa njaa. That's why ni cash money, sipokei bondi. Naicheza game akili nyingi kama movie na James Bond. Naheshimu black man, we are bloody diamond, iPhone, my best from Bob Marley. But now Malley time is pure math Mare.
Ah, we.
You know what I know what it is.
Bana, shukrani sana.
Hiyo ni Joh Makini
Yes, huyo Joh Makini.
ya, lakini
Tunakwenda sasa kukusikiliza wewe Malley.
hiyo ni kwa sababu labda sauti na show, lakini ukinikuta siku nyingine sauti imekaa vizuri, mtu atasema wacha nipige mistari ambayo nilifanya remix ya nyimbo ya Joh Makini ya kwangu ya mchele mimi ambayo nimeimba misele.
You the best, you the best. Basi tumetoka. Yes.
E bwana, kutoka zamani mitani si ndio magwiji, najua za ndani na siri za hili jiji, sio mitandaoni, yo mitandao ya nini? Mimi napiganisha kitani pate shilingi, eti mimi nachana sana usiku na mchana, na mistari ya kutosha, ndio maana nachana sana. Mimi sistajabu kuona hali na bana, ila nastajabu kazi ya wafanyi vijana. Kama maisha karata, na niachange hapo sasa, na nialambe garasha. Minapopiga misele duniani kaparadiso, na nikinyuka pamba sipendagi maujiko.
Wow.
Mbele mbele huko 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 mbele huko Musoma mbele huko Mara mbele huko awote sasa twende misele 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 misele.
Ah, huko huko. Sema huko huko. Huko huko.
E bwana, noma.
Bana noma. Mtazamaji wa Kipaji Mtaji kupitia Kinanga TV, huyo ni Malley bana. Mambo ni mengi. Malley time. Bana, shukrani sana kwa time yako mtu mzima. Shukrani sana. Pengine la mwisho ambalo ungependa kuzungumza mbele ya Watanzania wanaokutazama kupitia mitandao ya kijamii, pia utupatie unapatikanaje huko ili kusudi tuweze kufuatilia kazi zako kwa wingi.
Katika mitandao yote ya kijamii, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni YouTube na whatever, napatikana kama Malley Time, yani MALLEY Time, TIME.
Malley time.
Ni Malley Time.
Sawa sawa.
Na waomba tu Watanzania, mimi ndio kwanza naanza muziki, yani ndio kwanza naanza muziki. Kwa Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote kwa ujumla, watu wa mkoa wa Mara, watu wa Mwanza, kwa sababu damu yangu ni ya Mara, damu yangu ni ya Mwanza.
Sawa sawa, Ngosha Mura.
Kwa hiyo niwaombe watu wote wa mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, wa Tanzania wote kwa ujumla na nje ya Tanzania, mnipokee kijana wenu, mnipe visa, mnipe ridhaa, na waombeni sana.
Sawa sawa, shukrani. Bana mtazamaji wa Kinanga TV, nilikuwepo naye Malley_time na tunamaliza kihivyo. Bana amekataa underground. Underground sio vitu vyetu hivyo.
Sio poa.
Tujiite upcoming artist. Basi upcoming artist popote ulipo, Kinanga TV ni sehemu sahihi ya wewe kuanza kuonekana, kudhihirisha kipaji chako mbele ya Watanzania na ulimwengu kijumla. Bana, go by the name Raphael Kinanga wa Kinanga TV. Nilikuwa hapo Musoma. Till next time, bye bye.